Vijana tuna nafasi ya kuamua. Bahati nzuri Mungu wetu ni wa neema na upendo. Anasema dhambi zetu ziwapo kuwa nyekundu kama bendera, tukimwendea anasema atazisafisha zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Mpango wa Mungu dhidi ya familia, mpango wa Mungu dhidi ya ndoa, mpango wa Mungu kuumba mwanamume na mwanamke, mpango wa Mungu kuumba tendo la ndoa ilikuwa ni kuwa mbaraka milele kwa mwanadamu. Lakini kwa sababu hiyo, kama ilivyo kawaida katika mambo mengine, shetani ameweka dosari ili kile Mungu alichokikusudia kisionekane. Na hivi ukikuta wanandoa ambao walikula samaki mbichi, wana vichefuchefu vyao, wanakuambia kijana, he, ndoa ni ndoano, unataka kuolewa utayaweza, tuulize sisi. Mungu asingeweza kutengeneza kitu kisichofaa. Kuna sehemu fulani wao walikosea na hivyo wanadhani na kwako itakuwa hivyo. Ni shauku yangu kwa vijana, iwapo kama tukisikia sauti ya Bwana kwa wakati kama huu. Najua vijana hasa katika karne hii wanaponisikiliza nasema huyu mama ametoka wapi? Huyu ni wa karne gani? Ni kweli ni wa karne hii au iliyopita. Lakini wewe, kwa sababu kama vile ambavyo tangu wakati wa Edeni bado watu tunakula kwa mdomo, bado tunatembea kwa miguu, bado tunatazama kwa macho, vile Mungu alivyokusudia kwa kila jambo, hatima yake itakuwa vile vile. Mungu alivyosema tutakufa hakika, Adamu akafa, Methusela akafa, Enoki akafa, Ibrahimu akafa, Yakobo akafa, tunaendelea kufa. Kile Mungu alichokisema kwamba zinaa ni dhambi na matokeo yake ni uchungu hakitabadilika bila kujali karne zinabadilika.